Yo, inakuaje hapo kwa safi kabisa. By the way, hii ni Shampuz Shona kama kawaida. By the way, tunakwambia tuko maeneo mengine amazing sana. Tuko location ya JJC Bar and Restaurant. Tumekuja kwenye show ya Nani Mkali. Nimekwambia kuna list nyingine kubwa sana. Na by the way, kwenye hiyo list ina vijana wengi sana ambao ni vichwa by the way, watu ambao unajua ni hatari sana. Lakini kando na hiyo pia kuna organizer, kuna mmoja ambaye ana organize, amehakikisha kwamba kila kitu ama show hii ya leo imekuwa ya kufanikishwa ama ya kwenda vizuri sana. Mr. JB, inakuwaje?
Poa kabisa, my brother.
Wala piga li silver la JB.
Kabisa.
Chuma hiyo.
Hiyo ndo lebo jina.
Si nzito.
Ya, si nzito.
Haikuchokeshi shingo?
Uwezo haiwezi kuchokesha.
Au sio?
Sasa nguvu ziko inasaje kuchokesha hii.
By the way, wanasema ndovu hashindi kubeba nini inaitwaje?
Eh, zile pembe zake.
Zile pembe zake bana.
Kabisa.
Inakuwaje, uko poa?
Niko sawa, brother.
Mwanzo by the way, ulifikiriaje ukasema leo utuletee hii show ya Nani Mkali?
Ya, mimi Nani Mkali kwa sababu nimefanya kazi sana na wasanii. Nikisema machipukizi ama ambao nimeona wamejiendeleza kulingana na social media mahali imefika. Ukiwapo pia mmoja wao pia unapatia support sana, kuwa share, kuwafuatilia mpaka ukifika JJC. So nimeona heri niwaite hapa nikisema Nani Mkali first season na season moja sifanye hapa, maybe season inayokuja naweza ifanya pia mahali pengine pia si JJC. So expect maybe unaambiwa season 2 inaweza kuwa Mombasa na wasanii wengine Nani Mkali.
Okay.
So Nani Mkali katika vijana kwa sababu they are all rappers na mimi pia ni mwana sanaa, lakini si imbi mimi, lakini nasikiza na nawapenda, so nikawaleta pamoja, alafu voters watakuwa hapa JJC, judges tukiwa mimi na wewe na wengine pia. Yeah.
Nakubali sana. By the way, mwanzo hongera sana, umekuwa ukisupport ukileta sana wasanii by the way hapa. Kama miezi kadhaa nyuma hivi ulikuwa umeleta pia Kusah. Kuna wasanii wengi sana by the way wamekuja hapa. Ulifikiriaje? Kwa sababu si mara mingi, si watu wengi sana wanaleta by the way wasanii wakuja kuleta wasanii kutoka mpaka nje. Najua ni ghali sana. Unafikiriaje? Labda unaona labda kuja kuleta kusaidia vijana pia kukuza talanta pia?
Yeah, hiyo ndo pia kuchangia. Umeona, nimekwambia pia napenda mziki. Sasa si lazima mimi kuimba, kufanya talent. Kuna wasanii ambao wamewika nikiwa niko shule kama 24th mwezi huu, expect Belle 9 yuko confirmed 24 hapa, na huwa nafanya hivyo, naenda Bongo naleta wasanii wa Mingul wa Kilifi, alafu pia nachukua wasanii wa Kilifi na wa Kenya kama vile Masauti. So I go out, I deal with Kenyans too, so I share the business.
Oh, kwa hivyo si ati ni wasanii wa nje pekee, pia huku ndani, yani ni kuchanganya ili kuhakikisha kwamba connections zinakuwa nyingi sana pia.
Yeah. Wa nje peke yake. Yeah, hapa kumeperform Masauti. Yeah, kumeperform Masauti, Kusah, sasa naleta Belle 9. Mungu akipenda pia nitaangalia msanii mwingine tena wa Kenya mwaka mpya ama pia Darasa. So we are on touch on those people.
Au sio?
Yeah.
Mapokezi yakoje by the way?
Mapokezi ni kwa sababu sahii kulingana na pia wanasanaa kama hawa ambao tunafanya Nani Mkali yako sawa, kwa sababu si unaona wote wamekuja JJC. They want to know what is JJC and what is JJC creating. So alone I cannot meet. So with these people we made it.
Okay.
Yeah.
Bana, hongera sana. Sisi tunatarajia sana, najua kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa vinafanyika usiku wa leo, so tunavitarajia na ndio maana tumekuja hapa tumejipanga. Shukrani sana na hongera sana kwa kazi ambayo unafanya.
Thank you sana, brother.
Aminia sana.